Please welcome and welcome back to my YouTube channel. Yeah, if you're new here, I'm Mama Twins. Yeah, by the way, kama ni mara yako ya kwanza ama maybe ya pili, by the way sijazoea kujiintroduce hivi, but for today wacha nijiintroduce. Cause inalingana na the topic of the video ya yenye nataka already kuifanya. So guys, I'm Mama Twins, I'm a mother of two boys, that is Blessed and Steve, wife to Safaragathimiti. Yep. Leo nimeintroduce hadi bwana. I'm a wife to Safaragathimiti. Yeah, so guys, before kuna question nataka kuanswer. Hey, wengi wamekuwa wakiniuliza, "Hey Mama Twins, hey, mbona hii channel yako iko chini? Mbona hufanyagi videos na bwanako?" Yani maswali kama hizo. And before tuingie kwa hizo majibu, we have a studio guys, inaitwa Kibari Media. It is called Kibari Media, eh? Yeah, so guys, kama uko na ruracio hapa, uko na uthoni, maybe you want to do a photo shoot. Inaitwa photo shoot. Yes. Bwanangu anafanyaga hiyo kazi yote, maybe an interview. Hiyo ndio kazi yake for now. Hii ni mic yake. Situmii, sijui kutumia microphone. Siku moja atanifunza kutumia microphone, si ukumbati hivyo mtu sijui unaika lapel sijui nini. Sijui hizo mambo na microphone. Mimi najua na set tu kamera na simu yangu nachukua. So guys, bwanangu anafanyaga video shooting, photo shoot. Ya kama uko hapa unaniwatch, uko na uthoni, uko na ruracio na nini ingine, wedding ceremony, vitu kama hizo, eh, unaweza taka kuchukua video na yeye. Sasa sijui ya kufanya kazi na yeye, wacha niseme kufanya kazi na yeye, unaweza maybe inbox ama umu inbox. My number is 0714 151 451. Mpe bwanangu kazi man, tusilale njaa, nikuje hapa one ni kuwaomba omba. Alafu mwanze kusema Mama Twins is a beggar. Ya, mpeni kazi, mpeni kazi, msianze kusema Mama Twins is a beggar. Na saa hizo nimekosa chakula ama tunafungiwa, so tunafungiwa nyumba. Mpeni kazi, anafanyaga kazi moja safi sana. Hata kushoot video kwa hawa wasanii, kama we ni msanii unaweza taka kufanyiwa video hapo, maybe audio, yeah, unaweza ni inbox through that 0714 151 451, 0714 151 451. Hiyo ndo namba yangu, unaweza ni inbox by the way. Kama wewe ni msanii hadi upcoming, unaweza taka kushutiwa wimbo, video, audio, anafanyaga hizo zote, uthoni, wedding ceremony, hizo ruracio, photoshoot, birthday shoot, yeah, hizo zote. Tusifungiwe nyumba ama watoto walale njaa ama nikuje hapa kuwabeg tuchangieni, nyumba itafungwa. Yeah, so guys, wacha niwajibu the most inaitwa most questioned and most questioned questions, most questioned questions. Yeah. Yeah, so watu wamekuwa wakiniuliza about my YouTube channel. Mwingine aliniambia, "Mama Twins, nataka YouTube yako ikuwa 16K followers huko." Yeah, I do have, nakuwaga na YouTube channel mbili. Moja inaitwa Mama Twins Comedy KE. Hiyo ni YouTube ndo iko na subscriber wengi sana. I think hata sijalast kuiangalia. I think iko 20K something, 25, 20 huko 28K subscribers. Yeah, but ukiangalia hadi sijalast kuipost. Yeah, nakuwaga na hizo mbili. But hiyo channel ilikuwa imegrow. But penye makosa ilifanyikia ni hapa kwa monetization. So nikifika hiyo process ya kumonetize, kuna mwenye alimess up na channel yangu through that steps ya kumonetize, step 2, because inakuwaga na step tatu za kumonetize. Venye tulifikaga tu step 2 ya kumonetize, kuna mwenye alikuwaga na password yangu, yani alikuwa na hizo nini zangu. Imagine aliko cancel hiki and kucancel hiyo process ni kuonyesha hawa watu wa Google au watu wa YouTube, yes, you are not interested with what you are doing. So YouTube channel yangu ikakuwaga dormant hivyo, pia wao wakaonaga I'm not interested, ikaendaga hivyo. Alafu simu yenye nilikuwa nime nini nayo, nimefungua account nayo, hiyo simu nilisaidiaga dem mwingine. Huyo dem alikujaga kwangu akiwa na shida. Karibu, "Mama Twins, nisaidie na simu." Na cause nilikuwa na bili na zote zilikuwa na account yangu, nikasema wacha nimpe. Huyo dem na yeye mimi sikuwa najua ni dem, yani ni dem tulikuwa tumekaa naye, mimi najua alikuwa fan. Hata akanionyesha hadi wazazi wake wakakuja kwangu kunitembelea. But sikuwa najua, sikuwa Najua alikuwa dem mbaya, alikuwa dem mbaya. Hiyo simu yangu alikataanga nayo hadi wa leo. Hiyo YouTube yangu inaweza rudi, but because simu yangu alikataanga nayo, that's why hadi YouTube channel yangu wa leo haijairudi. Ingekuwa imerudi, cause hao watu wa Google wakituma password wananiambiaga itaenda kwa hiyo simu. Ilikuwa Redmi 9T. Hiyo nini wanatuma, hiyo message wanatuma inaenda kwa hiyo simu. Na unaona simu yenyewe sina, ni yako nayo. Simu yenyewe sijui aliachia wazazi, sijui ni kesi mingi, nikaona kuliko nishindanie na makesi mingi, si nifungue YouTube channel ingine. So hii YouTube channel yenye niko nayo hii sasa, hii yenye na post sasa, Mama Twins Official, hii YouTube channel yangu iko nyuma sana cause haijafikisha hizo process za monetization. Yeah, although iko almost, nikitia bidii ita monetize very soon. Nikitia bidii kuweka content ita monetize very and very soon. Yeah, that's why sijakuwa nikipost. Kwa hiyo wenye wamekuwa wakiuliza swali ni kwani hii channel yako haigrowingi nini, si ati haigrowingi, nilistart from a zero kutoka hiyo simu yangu iende hivyo iliendanga. So alafu kuna time yenye nilikuwa nimekaa sana bila simu, simu yangu iliibiangwa. Sasa unaona hizo nooks hadi sikuwa na post, nikapata fan akanibuyia hii simu. Kwa simu zangu nikiwa na mimba zimeibiwa sana. Watu ni kama wali take advantage, wezi wana take advantage na mimi cause niko na mimba. Yeah, so simu yangu ikaenda hivyo, hiyo ya the main channel. Hii nayo ni simu sikuwa nayo ya kupost. Simu bado ilikuwa tatizo. Masaa zingine, by the way, ukiona mtu akiekelea content tu, anaekelea content safi, ama content creators wenye wanajiamkia mani, unamsalute tu, because masaa zingine ili wekelee hiyo content, masaa zingine unakuwaga umepitia mambo. Maybe ulikuwa una shoot imekosa kurecord, unafikiria ina record ukishoot. Haya, maybe hata kama mimi, hata huna stand ya kushika hiyo simu ili uwekelee content hapo. Masaa zingine hata si una stand ati utaweka simu shoot, so unatafutia mahali pa kuwekelea hiyo simu. Maybe unajishoot ukiwa umeishika. Yeah, so that hiyo tatizo ndo nimekuwa nayo. That's why wengine wanauliza channel haikui, huweki content. Yeah, ni tumashida tu, tumashida hapa kule. So, and the second thing, hao wenye wanauliza why hushutiki video na bwanako, hatujaiona bwanako kwa hii channel yako. Yeah, the reason is this now, eh. Kwa wenye wamekuwa wakiuliza hivyo, mbona hatushutiki na bwanangu? Nimesema mi niko na channel mbili, niko na hiyo Mama Twins Comedy KE na niko na hii. Sasa unaona hiyo ni jina yangu moja, ni jina zangu mbili kwa akaunti mbili, so niko na channel mbili. And bwanangu anajitaga Safara Gathimiti. Safara Gathimiti ako na channel yake, na channel yake ni kubwa sana, so inamlipa. Na tuko na channel ingine bado inaitwa The Gathimiti's Family. Hiyo ni yenye tulikuwa tunaifanya kitambo. So hii The Gathimiti's Family tulichange jina tukaita Mama Twins and Safara Gathimiti once again. Hiyo bado hiyo inalipanga, inaweza lipa tukiweza weka content mfululizo. Ya, tuko na channel mbili zinaweza lipa tukitia bidii vizuri. So bwanangu mara mingi huwa anaweka kwa hii main. Cause hii main si unaona ndio inatupea unga hii Safara Gathimiti. Hii Safara Gathimiti ndio hiyo inatupea unga. Inalipa rent. Si unaona tuko hadi na watoto shule, lazima fee ilipwe. Saa yeye anapost hapo. Anafanya content hapo. After that, huyu ni mzee, ako na familia, ako na majukumu mingi. So masaa zingine ataenda kushoot content, lazima atafute unga. Si unaona mzee si mtu wa kushinda hapa, anaamka anaenda shughuli zake zingine. Hata kwa channel yake haekagi daily, anaekaga free time yake. Kwa unajua hatuwezi sema nini, hatuwezi sema channel eti hii ndio biashara yangu, nitashindaga kwa kamera throughout. Na hii pesa ujue inatoka mwisho wa mwezi, so si lazima atafute mashimo zingine kama venye nimesema video shooting, kama uko na photo shooting hapo, unampea kazi. So tunaona haezi kuwa na shida hapo kwa kamera, lazima aende shughuli zake, hata zake anapigaga time yenye ako free. Hata masaa zingine inakuwaga pia kwake ugumu kuingia ground kutafuta content. So unaona, anaonaga anakaa chini anaichambua, inaitwa kuchambua hiyo, kuongelelea, cause masaa zingine by the way ni ugumu sana. Yeah, so si huwa tunafanya naye content kwa hiyo inaitwa The Gathimiti's Family. Mama Twins, ukikosa hiyo The Gathimiti's Family utasearch tu Mama Twins Safara Gathimiti once again. Ukiweza search hiyo utatuona. Hapo tunafanyaga naye content, although hatujarust cause mambo imekuwa mingi, mimba, watoto shule. Yani kumekuwa tu na tatizo kwa hii safari, eh.
Yeah, plus kulikuwa hiyo sijui kurenew Google AdSense kwa hizo channel. So yeye bado ako na yake anaeka. That's why hamjakuwa mkiona tukipost na yeye. Tena hii channel yangu nimesema hii Mama Twins Official ni channel kidogo sana, hata haijafikisha watch time hours, haiwezi lipa. Niko almost there but lazima nitie bidii nifike hapo. So kwa sasa unaona maybe sasa inaweza sema nafanya tu for peer pressure, eh. Niite tu peer pressure. Yaani nafanya tu for fun, lakini sitasema ni for fun cause niko na hope itafikisha watch hours na itaanza kunilipa. Time yenye itaanza kunilipa I will be more, inaitwa more nini sasa? Nitacooperate more na nitakuwa, yani nitakuwa a bit more serious. Sasa si uko serious vile. Cause unaona silipi, so unaweka tu video, hakuna mshahara, hakuna nini. Yani ni kama tu video twa TikTok venye tu tunachukuaga just for fun, eh. So sasa naweza sema it's like that cause haijanilipa, sijafikisha hapo. Yeah, but we keep trying hadi shughuli ijipe, si ndio? Lazima tu keep on trying hadi shughuli manze ijipe. So for me nimebakisha watch time hours. Nikizawekelea video kama tatu zipige 10K 10K, hii channel yangu inainuka, inakuwa poa. Na ikikuwa poa tunaweza kuwa tunapiga naye cause unaona tutapia bidii cause tunajua at the end of the month tutapata unga. Tunajua mahali utapata ka kitu mwisho wa mwezi ama at the end of the day unatiaga bidii kwa sana. So maybe mkiona sipost sana ni venye najua hii safari bado. Cause hata niweke, si unaona mwisho wa mwezi si eti napata kitu, I don't gain any benefit, eh? Hadi siku yenye itafikisha watch time hours. Sasa nianze hizo process tena za kumonetize. Nikifikisha steps sasa za kumonetize, Mungu hii raudi asiniachilie. Hii channel yangu pia isiangukie mikononi mbaya. Yeah, so guys, hivyo ndo iko. Bwanangu tunapigaga naye content, tunapigaga naye huko. Ende uangalie Mama Twins and Safara Gathimiti once again. Utamuona huko tukipiga ma content safi safi, eh. Hata kwa yake kuna time tulikuwa tunapiga, although tunaona masaa zingine unatakaga unaendanisha na chenye inapika haraka. Kama za familia hazipiki haraka unajaribu hii. So masaa zingine tunafanyaga naye kwa channel yake content kwa hii Safara Gathimiti. Tunafanyanga na yeye bado, na pia msubscribe kama hujajifikisha hapo. Pia ni mimi huwa na own hiyo Mama Twins Safara Gathimiti once again. Ni mimi huwa na own. But for now nilisema wacha nitie bidii kwa hii. At least pia hii nione kama kuna kitu inaweza kuwa inaingia kwa mfuko yangu. Hii pesa lazima tuitafute man. Si kushidaga tukisema eme housewife, housewife. Housewife. Lazima tutafute shughuli za pesa. Cause hata ukuwe housewife kuna kitu unaweza fanya ukiwa kwa hiyo nyumba na bado ukuwe una gain ka kitu per end month, unapata tu pesa. Yeah, so guys, mi niliona kwanza ni struggle na hii hadi nifikishe watch time hours ianze kunilipa before, because hiyo ingine hiyo Mama Twins Safara Gathimiti iko bado under yeye. So unaona tu yenye iko under mimi ni hii tu. Hiyo Mama Twins Safara Gathimiti iko under yeye, Safara Gathimiti iko under yeye. So hii ndio na own kivyangu. Hii ndio naweza sema hii na own kivyangu. Hakuna tatizo. Yeah, so guys, keep subscribing. I think ama I hope your answer is well answered, eh? Ama haiko well answered? Iko well answered. Nimewajibu mimi iko hivyo. That's why hatuchukuagi video na lazima aende atafute unga, atafutie watoto school fees, atafute rent. Pia mimi nataka, tunataka kaza diaper, tunataka za kila kitu. Yeah, na pia yeye lazima apige shughuli zake. Kwa hata akiekelea video jioni tutamuitisha unga. So lazima aende atafute unga kwingine. Si eti kusema yeye nimepiga video unga imepatikana. Hiyo ni ya end month. Cause inalipaga end month. So lazima aende atafute unga ya jioni breakfast cause lazima tutaitisha. Yeah, so guys, keep subscribing, pitia kwake. If you interested na any video shooting, we just pick in my number tu, mani nini, munipigie, tupeni kazi. Watoto wasifukuzwe shule, tupate za diaper. Yeah, so guys, endeni pia kwa channel yake anaitwa Safara Gathimiti. Endeni hapo kwa Mama Twins Safara Gathimiti once again. Subscribe na pia watch video kadhaa. Yeah, that's for today. So guys, keep subscribing, keep supporting, and let's meet in the next video.